Mtazamaji, mwaka 2017, kipindi chetu cha kwanza tunakualika uweze kuungana pamoja nasi. Hujambo popote pale ulipo, karibu katika stesheni ya Hope Channel Kenya. Hapa tunahakikisha kwamba tunakuletea vipindi ambavyo vinakubariki kwa njia ya kipekee. Hii leo haswa tukiwa tunazungumzia mbinu ya uzazi, mbinu ya malezi na wazazi, aina tofauti tofauti ya wazazi na mbinu ambazo wao wanatumia kuweza kuwalea hawa watoto. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi ama unapania kuwa mzazi, ni vyema uweze kutizama stesheni hii hata watoto, ndiposa muweze kuelewa. Unapomwona mzazi fulani pengine katika malezi ya watoto wake, pengine amelegea, mwingine anatia bidii kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa kwa njia inayostahili, basi wewe unaelewa kwamba yeye anaanguka katika kiwango fulani. Isiwe kwamba tunawatizama na kutupa mikono hewani kusema kweli pale yule mtoto amekwisha, manake yule mzazi hawezi. Ni kuelewa na kusaidiana. Hii leo tunaungana na mwalimu wetu Richard Bosire. Karibu sana.
Asante kwa kunikaribisha tena mwaka huu ili tupate kuelimishana na zaidi ya yote tuweze kufahamu mahali ambapo tumefanya makosa inaweza rekebishwa mengine, na yale ambayo hayajakwenda vizuri tunaweza kuona njia tunaweza kuyaweka mahali yalipo ili yasiweze kuwa vibaya.
Kuzimudu. Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka 2016 Disemba pale tulikutana maeneo ya Mombasa. Watoto wakipewa mafunzo pale kidogo. Ni yapi ulijionea pale, pengine wale watoto kwa mtizamo wako, malezi yao? Maanake sisi tunapenda kuzungumzia malezi ya watoto. Sasa ukiwaleta wote kwa pamoja, unajua kuna tabia tofauti tofauti, lakini wewe kama mtaalamu unaweza ukawatizama na kusema kweli wazazi wametia bidii kama inavyostahili ama kuna ulegevu.
Unajua tunapokuwa katika sehemu ile kuna sheria zile ambazo zimepitishwa, haswa sehemu ambayo tuliokuwa kuna maji yaliyokuwa yamezunguka, na katika kipaza sauti kulisema kwamba mtoto yeyote asiondoka akaelekea kule baharini bila kuwa na mwalimu ama kuwa na sehemu ambayo inastahili kuwepo. Kuna wengine walioelekea kuonesha ya kwamba wale ambao waliokwenda bila kufuata yale mashauri waliokuwa wamepewa, ni kuonesha hiyo sio shida imeanzia pale, ni shida iliyokuwa imeanzia nyumbani, isipokuwa mahali walipofika pale kukawa na uwanja ambao ungewaruhusu waweze kutekeleza yale ambao wamekuwa wakitamani kuyatekeleza, ambao ni katika hali ya kuvunja sheria. Na pia kuna wale ambao waliokuwa watiifu wameambiwa kwamba tuwe mahali fulani wakati fulani, walikuwa pale. Kuna wengine hata walipotea, wanatafutwa, wako tu katika sehemu ile, lakini wanatafutwa. Wameenda wamepata marafiki zao, wameenda kushughulika na marafiki zao. Na hiyo sio shida ambayo inaanzia pale, ni shida imeanzia kule nyumbani. Na kwa sababu wazazi wengi tena, kuna mambo mengi nimegundua katika muda mwingi nimekuwa na watoto, wazazi wengi wanatamani sana watoto wao waweze kuwa katika sehemu ile ili wawaondolee mzigo nyumbani, lakini wanapoondolewa hizi shida nyumbani, hizi shida bado wanazibeba kwenda kule kwingine, na wanakuwa pale wanakuwa watoto watukutu, watoto ambao hawawezi kuwa controlled. Unakuta mambo yao wanayatenda yasiyostahili, na kuna mambo mengine mengi. Wengine niliona hata hawajui akikula mahali ameacha sahani ni pale pale. Hiyo ni shida ya nyumbani, sio shida amekuja kutekeleza pale. Na kuna wale ambao walikuwa wakimaliza wanaziweka mahali, walikuwa katika ndio walikuwa na fursa ya kuosha, wanaosha. Kuna wengine katika vile vyumba vya kulala ambazo ni tents.
Hema.
Wengine hema waliamka wakitengeneza, wengine waliamka watengenezi. Hayo yote yanakuwa pale, na lakini yakifuatiliwa hutoka nyumbani. Si mambo ya pale, hutoka nyumbani.
Kwa hivyo hiyo huwa nafasi mwafaka kwa watoto hawa kufunzwa, licha ya kwamba malezi ni tofauti tofauti, lakini ukiwaleta pamoja unanuia kufanya mwisho wa pengine wiki moja utakuwa umeafikia mambo yapi?
Kama wale ambao sasa ni walimu wasimamizi wao wanahitaji kuwa na sheria, na sheria hizi ambazo ni tofauti na zile za nyumbani huwa ni tofauti kweli, lakini pia kuna kule tusema kufuatilia hizo sheria ziweze kutimilika. Kwa hivyo pia huyu mwalimu anaweza pia hata kuharibu zaidi.
Kwa hili juma moja anaweza kuharibu zaidi. Inastahili katika hili juma moja mambo yanakwenda vizuri, mtoto ajue saa ya kuamka, anastahili kufanya haya. Kwa hivyo katika juma moja anaweza kuwa na marekebisho. Anaweza kuwa na marekebisho kwa sababu atakuwa amefuata zile sheria ambazo zimewekwa. Anajua kwamba lazima uheshimu wengine ukiwa na wao pale, marafiki wako lazima kuna mipaka. Huwezi kuwa na marafiki, urafiki kuna mahali ambapo unastahili. Kwa hivyo katika juma moja nzima linaweza kuwa la muhimu sana. Katika maji tulikuwa tunapanga laini tuweze kuyapata. Wale nyumbani wengine wanasimama wanayachota pale pale nyumbani. Hapa lazima uwe na uvumilivu. Kwa hivyo kwa juma moja lazima mtoto aweze kuwa mvumilivu katika juma nzima.
Ili tuondoke katika swala hilo, kwa mtizamo wangu nilipopita pita pale, sijui wewe una maoni yapi, lakini nilipokuwa natembelea kambi tofauti tofauti, unapata kuna kambi ambalo limejipanga sana. Unapoangalia hema zao, unapoangalia mahali pa kuandalia chakula, mahali wameandaa sehemu tofauti kidogo, mahali wanatupa takataka, zile samani furniture wametengeza mambo mazuri mazuri. Alafu kuna wengine ambao unapoenda tu ni kambi ya mtu lakini unadhania ni barabara, hakuna lolote pale. Sasa kwa mtazamo wako, manake mimi vile unasema mengine naona ni kana kwamba yanaanzia makanisani. Ikiwa kuna wengine ambao wamejipanga na kuna wengine ambao kidogo unaona bado kuelewa kwao bado ni kana kwamba kuko chini kidogo. Je, ni kumaanisha kwamba masomo ni tofauti? Maanake ukienda shuleni kuna zile wanaita syllabus, kwamba hii sasa ndio kila mtu afunzwe. Je, watoto hawa wana masomo tofauti tofauti? Aliye Nairobi anafunzwa masomo tofauti na aliye anayetokea Garissa, mafunzo ni ama ni yale yale?
Vile ambavyo umesema syllabus ni moja, isipokuwa yule ambaye wa kuitekeleza anaweza kuwa kwamba ana upungufu, ambaye ni mwalimu. Na wale ambao vile ambavyo umesema kwamba walikuwa wameweka katika sehemu yao vizuri, mahali takataka iko sehemu fulani, mahali ambapo wanapikia, hivyo vyote viko katika syllabus. Lakini yule ambaye anayewasaidia watoto kutekeleza ndio sasa ana kasoro, ambaye ni mwalimu wao.
Na hii inasema nini kwa makanisa na wale ambao wanafanya uchaguzi? Maanake nimetembea kanisa fulani nikaona wanasema ni nani anajua kuimba, ni nani anajua tu kucheza na watoto, mpe yule. Alafu kuna mwingine unapata mtaalamu ambaye anaelewa wale watoto, yuko kando, hajapewa nafasi ya kuwafunza hawa watoto.
Katika vile ambavyo umesema katika makanisa, na hili ni jambo ambalo la muhimu sana. Ni vizuri wale ambao wanaochaguliwa anaelewa ni jukumu gani ambalo amepewa. Jukumu la kuongoza hawa watoto ni jukumu lililo kubwa zaidi. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White anasema hilo ni jukumu kubwa zaidi kama mbingu. Jukumu kubwa zaidi kama mbingu. Kwa hivyo huyu ambaye amepewa hili jukumu akilichukulia kwa njia nzuri, si vizuri wanapokaa katika uchaguzi, mnaona nani anajua kukaa na watoto. Hiyo haitoshi. Hiyo haitoshi, maana anaweza kuwa anacheka na watoto na kuna yale mambo ambayo ni ya muhimu yanastahili kutekelezwa. Na hayo mambo ya muhimu yasipotekelezwa mapema, mtoto akawa katika mazoea, itakuwa vigumu sana anapokwenda katika sehemu ile. Maana katika ile sehemu kuna kitu tunaita survival. Mtoto anafaa ishi maisha tofauti na yale amezoea nyumbani. Na kama hakuweza kufunzwa vizuri, itakuwa vigumu sana kuishi kule. Itakuwa analalamika, mara amechukua simu huku tunateseka, maana maisha yale ni tofauti zaidi kuliko yale ambayo amezoea kule nyumbani.
Haya, naamini kwamba kuna mengi ambayo yalikuwa pale ambayo pengine itatuchukua kipindi kizima kuweza kuzungumzia, lakini kwa leo naamini kwamba haya yametosha. Pengine wakati ujao, ikiwa kuna lolote ambalo tutaona kwamba pengine ni vyema tuweze kurudi nyuma iweze kutufungua macho na kutuongoza, basi tutarudi. Lakini kwa sasa turudishe tu nyuma 2016. Tulikuwa tunazungumzia nini haswa katika kipindi cha mwisho ili tuweze kuelewa leo tunachangamkia swala gani?
Hebu niseme jambo kidogo. Katika malezi ya watoto ni sehemu pana zaidi, na kuna yale mambo ambayo yanafanyika sasa hivi hatukuwa tumeyakusudia, na kuna yale lazima tuendelee kuyatekeleza kila wakati. Na katika mwisho wa masomo yetu ya mwaka jana tulijaribu kuangalia aina ya wazazi katika malezi, na tukakuta kwamba tuliweza kuyafananisha na uongozi. Tukakuta kuna yule mzazi ambaye tunamuita ni wa kiimla, Mambo yake ameyalazimisha. Kuna yule mzazi ambaye tunamuita ni democratic, anajaribu kuangalia, ana demokrasia katika nyumba yake, anajaribu kushawishiana na kuzungumziana katika nyumba, yale mambo yameenda vibaya, anamuonesha yule ambaye amekosea.
Anazingatia demokrasia.
Na kuna yule mzazi pia tuliyempata hajali, katika Kifaransa inaitwa laissez faire, hajali. Ni jambo anapoelezwa mambo anasema oh, hivyo ndivyo yalivyokuwa, anayaacha. Na kuna pia mzazi ambaye pia tulimkuta anaitwa permissive parent, hule sasa ndiye hata akisikia ni hivyo, hataki kujua nani amefanya fulani, wacha ikae, ashughulikie, afuatilie aweze kujua. Kwa hivyo hawa wazazi wote tulipoangalia, najua kila mzazi anaweza kujipima akaona anafaa kuwa wapi, na lakini ni vizuri kila kama mzazi anapolea lazima uwe kuna mambo mengine lazima uwe na lazima uyalazimishe ili aweze kufanyika. Na kuna mambo mengine lazima uketi ukaweza kufanya mjadala kidogo. Kuna mengine si lazima ufuatilie kila jambo, na kuna mengine utanyamazia, ni kama hukuyasikia. Kwa hivyo lazima ujipate katika kila hali, lakini haimaanishi ya kwamba kama mzazi ukaketi tu ukasema mimi nataka niwe wa kiimla, unalazimisha kila kitu. Katika Kiingereza tunasema it leads into rebellion. Watoto wataanza kuwa wakaidi, watatafuta njia ya kukuweza. Kwa hivyo hayo ndio mambo tuliyozungumzia mwaka jana tulipokuwa tunamalizia mwaka.
Sasa huyu mzazi wa mwisho umesema ni mzazi aina gani? Maanake umesema kuna wale watatu, kuna yule wa kiimla, kuna yule anayezingatia demokrasia, kuna yule ambaye yeye hajali.
Wa demokrasia, Hajali, lakini anasikiza, atachukua tu kidogo, lakini anaachia njiani.
Alafu kuna mmoja pia umesema wako wanne.
Wa mwisho anaitwa permissive parent, ambaye akiyasikia maneno hata ni kama hakuyasikia. Na ndio tungezungumzia sasa kwa sababu ndio wa mwisho.
Hebu tuelezee zaidi kuhusu huyu mzazi unaposema yeye hajali.
Hebu nitumie tu mfano. Kuna yule mzazi ameelezwa ya kwamba mtoto wako amefanya jambo fulani na ni kama hakusikia, hata haulizi, hata hamjibu yule ambaye amemweleza. Kuna wazazi wa aina hiyo, ameambiwa kwamba mtoto leo hakufika shule, anaachia hapo. Anaambiwa kwamba mtoto amefika nyumbani lakini hana kiatu kimoja, anaachia hapo. Kile kitu atafanya, ataenda achukue kiatu kingine ampe, kesho mtoto aende shule. Anaishi, anajaribu kumfurahisha yule mtoto wake, anajaribu kumfurahisha yule mtoto wake. Kuna huyo mzazi ambaye tunamuita a permissive parent. Lakini kuna kasoro kubwa zaidi kama kuna mzazi yeyote ambaye ama kwa bahati mbaya, tumie kwa bahati mbaya, wazazi wote wawili katika nyumba wawe wa aina hiyo.
Kasoro, unaposema kasoro kubwa, kuna
Hebu tuweze kuangalia kwanza mtoto ambaye analelewa katika una mzazi huyu, jambo la kwanza hawezi kuwa na marafiki, ama kwa sababu tabia zake ni mbaya, na ama hata akiwa na marafiki atakuwa na marafiki hawatakaa kwa muda mrefu. Hiyo ni kasoro kubwa. Jambo lingine la pili, hawezi kuweza kujitunza ama kutunza vitu vya watu wengine, kwa sababu hajafahamu kwamba vitu vya watu wengine vinafaa kuheshimiwa, havifai kuchukuliwa na watu wengine. Jambo lingine, zile kasoro ambazo zinapatikana katika huyo mtoto, hawezi kuwa mtiifu, kwa sababu nani atakayeniuliza hata nikifanya makosa? Kwa hivyo tunawaita katika Kiingereza wako wayward, hawajali. Yule mtoto ambaye anakuja na kitu cha mtu nyumbani, mzazi haulizi. Hata mzazi hata hana haja nacho, anakiona anajua kitu si, mimi sijanunua katika nyumba, lakini anakiacha kinakaa. Hao ni wazazi ambao tunawaita permissive parents. Masaa hata ya kuja nyumbani huyu mzazi ni masaa ambayo yaliyoisha, hata ajue watoto walilala aje, watoto waliamka aje, hajali. Akiuliza school fees anatimiliza mambo yake yote ya katika malezi. Lakini kuna sehemu ambayo ni kubwa zaidi, sehemu ambayo ni ya nidhamu. Imemkataa kabisa kwa sababu mienendo yake haifai. Na tukiwa na mzazi wa aina hiyo, haitawezekana kuwa na mtoto mzuri ambaye katika siku zinazokuja.
Sasa pengine kuna yule mtazamaji ambaye anatutizama hivi sasa, najua umezungumzia mambo mengi sana, lakini ikiwa kwa sababu na kwa manufaa ya yule ambaye anatutizama, nipe tu vipengee pengine vinne vitano hivi, ni mambo yapi ambayo nikitizama katika ulezi fulani, Pengine mzazi fulani hii, unajua mzazi lazima alee. Wanasema kuzaa sio kazi, kazi ni kumlea mwana.
Mm-hmm. Kulea ndio.
Katika yale malezi, ni vipengee zipi ambazo mimi nikiona basi mara moja nasema ama ulezi huu unaegemea upande huu ambao ni kwa kulingana na yule mzazi ambaye hajali?
Hebu nitumie kwa mfano katika kanisa, makanisa yale ambayo tuna, sitaki kusema makanisa ya Kiadventista, katika makanisa yote. Na tujue hivi, watoto wote, hakuna wakati tutasema kwamba huyu mtoto ni wa Kiadventista, huyu ni mtoto wa kanisa fulani.
Mm-hmm.
Lakini watoto hawa, watoto wana tabia moja, lakini sasa ni yale mafunzo ndio yatakuwa tofauti. Mtoto ambaye katika anapokaa na watoto wengine, utaona kila wakati anasumbua watoto wengine, hataki mwingine awe na kitu. Huyo mtoto kuna shida. Wakati mwingine kila wakati ambapo watoto wengine wamekaa. Na pia kuna jambo moja hapa najua wazazi wengine wataliona kwamba si kawaida. Kuna wale wazazi wanapenda kila saa mtoto anataka akae na mzazi wake sana. Huyo mtoto amecontrol mzazi wake. Kila saa anataka akae na mtoto na baba yake. Hataki akae na watoto wengine. Shida ni mzazi, si mtoto. Shida ni mzazi. Maana mzazi anaweza kumwambia si sasa, nenda ukae pale. Huyo mtoto ukiona kila wakati anataka kukaa na mzazi wake, huyo mtoto ana kasoro. Kuna shida katika malezi yake nyumbani.
Malezi.
Jambo lingine, kuna jambo ambalo wazazi wa tunaona lakini hatulichukulii kuwa maanani. Kuna yule mtoto ambaye umemnunulia tuseme peremende ambazo wananunuliwa, ama ana kitu chake, anataka ampe mwingine ili yule mwingine ampe chake.
Mm-hmm.
Hiyo ambayo tunasema katika psychology bribing to get. Bribing to get. Lazima hawezi kuomba, lazima ampe yake ndiye ampe, wacha nikupe yangu ndio nipe. Huyo mtoto kuna shida ya parenting. Wazazi wale wamezoea kuambia watoto fanya kitu fulani ndio nikupe kitu fulani. Kuna hatari sana. Na ndio maana katika vipindi ambazo zimepita tumesema mzazi yeyote, ikiwa unaahidi mtoto wako, usimwahidi kitu ambacho huwezi kufanya. Na ikiwa usiahidi kitu ambacho pia kitaweza kuonesha, kitaleta furugu nyumbani, wakati ambapo ile ahadi ambayo umepeana kwa mtoto wako ataishi akijua ili niweze kupata lazima nipeane. Sio hivyo. Mtu anastahili kupeana, si lazima kuwe na exchange.
Mm-hmm.
So ukiona tabia kama hizo utajua. Kuna wale watoto ambao tuna self discipline yake ni mbaya. Mtoto anaambiwa nyamaza, ndio yule anatoka nyuma mbele, wageni wako nyumbani, anarukia wageni. Tulikuwa tumezungumzia ile jambo mbeleni, lakini ukiona mtoto ana hiyo tabia, shida iko katika mzazi. Kwa hivyo ukiona tabia kama hizo, ujue huyo mtoto ana kasoro katika malezi yake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sasa hawa wazazi tuwaelewe kwa njia gani? Maanake kuna wengi tunatamani sana kuwaelewa hawa wazazi na kujua ni kwa mbinu gani tutaweza kukabiliana na aina hii ya malezi. Kuna wengi ambao wanaudhika. Nimeona wengi sana wanaudhika, hata unapotembea makanisani, unapotembelea marafiki zako, kama Disemba hii imepita, watu walikuwa makwao, unapata familia kubwa sasa, mwingine aliyetokea Nairobi, Kisumu, sasa tuko wote pale kwa pamoja. Unaangalia mtoto wa pengine dada yako ama ndugu yako, wengine wanasikitika sana.
Kuna jambo hapa ambapo ni linatutia changamoto sana ama litatukwaza kama wazazi, na wazazi hawa lazima tuwaelewe. Na nimesema hivi mbeleni, wazazi hawa wakiwa wawili wote katika hali hiyo ya kuwa kwamba hawajali, kuna hatari kubwa sana. Na pia kuna wakati wengine hawa wazazi wawili mmoja hajali, lakini pia anakuwa kikwazo kwa huyu ambaye anajali, anakuwa kikwazo. Ni vizuri ndio mara kwa mara kwa mara katika ushauri na stahili ya kuwa ya kwamba kabla hamjaweza kufahamiana na mkaweza kuanzisha familia, ni vizuri mjuane mko katika hali gani, ili uweze kujua vile unaweza kuelewa mzazi mwingine katika malezi. Na ikiwa kuna wazazi pia katika nyumba wanapiga kelele sana, wanapiga kelele bila hata sababu, wanapiga kelele kweli kweli. Hawa wazazi akiwa ameeleweka, ni vizuri mzazi mmoja achukue fursa aseme lile jambo uliona baba anazungumzia ama mama lina shida, kwa hivyo lazima urekebishe. Kunakuwa na kwa Kiingereza tunasema fall back, isiwe tu hata wewe mzazi unanyamaza, huyu mwingine ameona ule mwingine ana kasoro unanyamaza. Kwa hivyo ni vizuri katika hali ya malezi wazazi wawili wapate kueleweka. Hebu nizungumzie katika jamii sasa.
Jamii ambao huwa tunaona kasoro sana, jamii huwa inaona kasoro sana, na hakuna vile tunaweza rekebisha, lakini kuna fursa tunaweza chukua kama sisi ni wa jamii hiyo.
Sana.
Hebu nichukue mfano mmoja. Juzi juzi, wakati huu tu wa likizo, kuna jambo nimenoti kwa mzazi mmoja, na katika hali nikamzungumzia, nikamwambia hii hali ikiendelea huyu mtoto ana shida, lakini bado una muda unaweza kumzungumzia. Huyo mzazi alinikemea, kaniambia, wewe unajua hujaanza kulea. Nikamwambia ninalea, usisahau nina watoto.
Wengi wengi wanajitetea hivyo,
Wanajitetea hivyo kuonesha kwamba wewe ni mzazi ambaye uliyetupa mikono zamani, ulisahau. Kwa sababu ukiwa unaambiwa kwamba mtoto wako ana kasoro, si vizuri kuanza kuwa mkaidi. Ni vizuri ukaangalia hili jambo linaweza kusaidikaje. Na kuna wazazi wengine wazuri wanauliza, ninaweza kufanya nini ili niweze kuchukua hatua niweze kumsaidia huyu mtoto wangu. Na tujue hivi, hakuna tabia huisha bila kuzuiwa. Hakuna tabia huisha bila kuzuiwa.
Lazima idhibitiwe.
Lazima idhibitiwe. Ukiwa utasema kwamba acha tu miaka ikiendelea itaisha, haiwezi. Mti ambao umejikunja hauwezi fika wakati fulani ukaanza kwenda juu ukarudi. Hata kama utajikunja utaanza kuangalia juu, ujue huo mti bado una ulegevu hapa mahali ambapo paliharibikia. Kwa hivyo ni vizuri kama mzazi, huyu mzazi ambaye tunamzungumzia asiyejali, angalia mahali una shida, na kuna uwezekano huyu mzazi akazungumziwa akaanza kuwa na vidhibiti kidogo tu, ingawaje haitaweza kwa sababu ni tabia aliyokuwa nayo tangu mwanzo, anaweza kuwa na vidhibiti kidogo. Hebu niseme jambo moja ambalo lingelikuwa la msaada sana kwa wazazi. Ikiwa katika familia mzazi umesikia jamii na kuzungumzia kwamba mtoto wako mienendo yake si nzuri, chukua hatua. Chukua hatua, usiache. Na hatua ambayo unaweza kuichukua nzuri ni wewe, kama hutaweza kuzungumza, tafuta mtu ambaye unayemwamini mmoja, si watu wote. Kuna wengine pia nimekuta anaenda naambia mtoto wangu ni mbaya, mtoto wangu ni mbaya, mtoto wangu ni mbaya, na naomba wazungumzie. Watu wote wanapokwenda kumzungumzia huyo mtoto hawezi saidika. Ataona kwamba kumbe mimi ni mbaya zaidi mpaka watu watatu wametumwa kwangu. Pia kuna sehemu ambayo nimezungumzia tena mbeleni. Kuna sehemu inayoitwa maombi. Maombi lazima kuwe na atmosphere. Mazingira ya maombi lazima yawepo. Mtoto asije akakalishwa ukaanza kumwombea. Hapo unamfanya akawa mkaidi zaidi.
Unamsomea, ukishampea msomo unamwambia sasa funga macho.
Haiwezekani, hata hawezi kusikia.
Unaanza kumkemea kwa maombi.
Unaanza kumkemea huyu ibilisi aliye ndani yake aondoke. Kweli kuna huyo ibilisi aliye ndani, lakini ibilisi wengine wataondolewa katika mazungumzo, halafu mtoto utasikia akiwa akitamani, ningependa niweze kuwa katika hii hali. Jambo ambalo ningependa kusema pia la mwisho katika mtoto wale wamelelewa katika hii hali, siku zinazokuja hawawezi kuwa watu ambao ni wa kuaminika. Hawezi kuwa watu wa kuaminika. Watoto ambao wamelelewa katika hiyo mazingira ya kutojali hawezi kuwa watoto wa kuaminika. Jambo lingine, hawawezi kuwa watoto ambao wanaweza kutunza kitu. Na jambo lingine pia, hawawezi kuwa wa kuheshimu wengine, kwa sababu wameishi maisha ambayo hayana heshima na hayana vidhibiti katika maisha yao.
Je, kabla tuende pumziko kidogo, je, mbinu ya malezi, mbinu ambayo wazazi wanatumia katika malezi, wewe kama mtaalamu, kuna vile inaathiri jinsi huyu mtoto anakuwa, pengine maisha yake ya baadaye. Najua umezungumzia katika siku za hapo awali, lakini tunapofika tamati, unapoangalia mbinu hizi zote, unaweza ukaketi pale na ukasema kwa hakika malezi yataathiri mtoto huyu atakavyokuwa maisha yake ya baadaye.
Kuna njia nyingi sana katika utaalamu, ufumbuzi umefanywa. Kwanza kuna njia zile ambazo nimezitaja, lakini kuna njia moja ambayo kuna kitu tunaita language, vile mtoto atakavyoishi siku zinazokuja. Na hii language ina cover, language ni lugha, ina cover kuna sehemu ambayo inayozunguka. Njia moja ni vile mtoto anavyozungumza. Njia nyingine katika lugha ni vile anavyojibu anapoulizwa swali, anajibu katika njia gani. Njia nyingine ni njia gani anapoelezwa mambo anayashughulikia.
Hiyo inaathiri maisha yake ya baadaye. Hebu nirudi nyuma katika lugha ambayo nimesema. Kuna yule mtoto ambaye anaambiwa hebu niletee, nisaidie hiki kitu fulani. Anasema sioni ninafanya kitu fulani. Si. Unajua hiyo si ni lugha ambayo ni haistahili. Katika msamiati wa adabu haistahili. Mtoto anastahili kutumia lugha ambayo inafaa, na hiyo ni malezi ambayo itarudi katika mzazi, ambaye mzazi huyo asiyejali mambo ambayo badala angechukua ule muda amwambie mtoto usijibu namna hiyo, alinyamaza. Nimesema vile ambavyo anavyokaa na wengine, anavyowasiliana na wengine. Kuna wale watoto nafikiri tumewaona kila wakati ni kelele, kugombana na watoto wengine tu wanapocheza, wanapofanya nini. Shida ni malezi. Na hiyo sehemu ambayo nimesema ya mwisho, hata mtoto anavyotoa maneno yake katika mdomo, katika lugha yake ni lugha chafu. Lugha chafu, na haiwezi kumweza kuishi na watoto wengine katika jamii.
Mbinu hizi zote ambazo tumezungumzia, kuna ile ambayo wewe unapoiangalia unasema ndiyo mbinu ni nne ama tano ambayo tumezungumzia nne. Katika mbinu hizi zote umesema kweli kuna wakati mzazi utajipata pengine katika mojawapo ya zile mbinu, na kuna uwezekano kwamba ukagusia mbinu hizi zote kwa wakati tofauti tofauti. Lakini kwa haya yote kuna mbinu moja ambayo ungemshauri yule mzazi kuizingatia zaidi, kwamba mbinu hii ni bora zaidi katika kumkuza mtoto. Dakika moja tunapopumzika.
Mbinu ambayo ni bora zaidi ni mbinu ambayo tunaita ile ya mjadala, ambayo ni ya demokrasia. Kwa sababu katika demokrasia italeta hizi mbinu zingine zote ndani. Kuna wakati utasema hapana, kuna wakati itakubidi ukubali, kuna wakati utatoa ushauri, na kuna wakati mzazi unaweza kaa ni kama hilo jambo hauwezi kulitekeleza. Ukiwa katika hiyo hali inaweza vuta hizi mbinu zingine ndani. Lakini kuegemea mbinu moja unaathiri malezi yako kama mzazi.
Tupumzike kidogo, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Karibu mtazamaji katika kipindi cha H-Express na kukaribisha tena toka mapumziko ya mwezi Disemba. Wacha tuendelee na kipindi chetu hapa tunaposaidiana katika kuelewa na kuwaelewa watoto wetu. Manake hawa wapo na watakuwepo hata sisi tukiwa tushawatangulia, tushapumzika. Sasa itakuwa bora tuweze kuwalea kwa njia inayofaa. Ndiposa wewe ukitoweka una hakika kwamba mtoto wako yuko katika hali inayostahili. Kabla tuangazie vipengee viwili hapa ambavyo vimesalia, nitatumia tu mfano wa mwezi Disemba nikiwa maeneo ya magharibi. Nikatembelea, nikaondoka nyumbani kidogo, nikasema wacha ninyooshe mguu. Kufika pale kwenye maduka nikapata hakuna nafasi hata ya kupita. Manake watoto ni wengi tena sana, wako peke yao, watoto kati ya miaka 6 hadi miaka 16, 17 hivi, vijana tu wako peke yao, na wakiwa pale unawaona kwamba hata mambo yao, kuna wale wadogo ambao wamekuja pale kwa kweli Pengine anataka kupiga picha, wengine wanataka kuchorwa, lakini vijana walikuwa wanatuchukulia nafasi hii, anaona mtoto mwenzake msichana wa kike, unaona wanakimbizana pale, anamtafuta yule, mambo kama yale. Nikawa najiuliza watoto hawa wazazi wao wako wapi? Tangu masaa ya asubuhi mpaka jioni saa 1 usiku watoto wako mitaani pale wengi tena sana. Wazazi wa hawa watoto wako wapi? Na je, malezi yao wanawajali hawa watoto? Kuna hatari pale kwa mambo kama yale.
Hebu tuseme katika nyakati hizi tulizo nazo sasa zimebadilika, sio kama zamani. Maana sana watoto walikuwa wanatumwa katika sisi tumezoea kusema nyanya, lakini katika Kiswahili sanifu katika bibi zao. Wanapotumwa pale walikuwa wanakwenda wanasaidia kupeleka ng'ombe malishoni, lakini siku hizi hatuna hizo ng'ombe. Na watoto wanapoachiliwa wakienda pale, na malezi tumeyapata ni tofauti tofauti. Hilo jambo ambalo umeliguzia nimeliona hata watoto wengine ndio wakati wanajaribu hivi vileo. Hivi vileo ndivyo wanavyovijaribu wakati huo. Na kuna wale wanawaleta wengine katika hayo majaribu. Na mzazi, jukumu hili la kulea, mzazi mwingine aulize mtoto ulienda wapi, ama hata kuacha ripoti nyumbani alienda wapi. Ni vizuri kama mzazi, ni vizuri uache uweke nyumbani, uache sheria ya kwamba unapoondoka eleza mahali umeenda. Kwa nini? Ili kwamba tuweze kwa wakati ambao tutakapokuhitaji tuweze kukufikia.
Lakini hii inaonekana kuwa ilikuwa tofauti kidogo, manake wale watoto nilipowatizama wote walikuwa wamejikwatua. Watoto wameng'ara kabisa, amevaa nguo yake nzuri ile ya Krismasi, tena kwa wingi wanakuja. Inaonekana katika eneo lile ni mtindo wa kawaida, ni kawaida kwamba wakati wa sherehe kama zile wazazi wanawaachilia wale watoto kuelekea maeneo kama yale. Lakini hapo ni katika soko, pale soko maduka yako pale. Lakini kilichoniudhi zaidi ni kwamba nilipopanda sasa kuelekea mjini kwenyewe, nikapita sehemu fulani ambapo ina vyumba vya vileo, disco iko pale, hata barabarani gari zinashindwa kupita, manake watoto wamejaa tena sana. Sasa nikawa najiuliza, kwanza swali la kwanza nililojiuliza, wazazi wa watoto hawa wako wapi? Je, wanajua watoto wao wako wapi na wanafanya nini? Pili, wale watoto chini ya miaka 18, je, wanakubalika kuingia na kukusanyika katika maeneo katika vilabu vya densi, vileo ziko pale na mambo, wanakubalika? Manake naambiwa pale ilibidi yule mkuu wa polisi katika eneo lile aje ili kuwafurusha watoto hawa, lakini ilikuwa jioni tena.
Sheria ya Kenya hairuhusu watoto wa chini ya miaka 18 kupatikana pale. Sheria hairuhusu kabisa. Na tena wakati mwingine ikienda sana, wale ambao wako katika wangali katika mikono ya wazazi na katika shule, sheria hairuhusu. Huyu mtoto anaweza akipatikana atapelekwa tu ndani, ngawaje sheria pia haitaruhusu. Kuna mambo mengi ya kisheria yaliyo pale. Lakini ningependa kusema hivi. Katika Kiingereza tunasema the buck stops at the parents. Mzazi mtoto wake alipoondoka alikuwa wapi? Lakini tena ukifuatilia huyu mzazi, huyu mtoto akishikwa, mzazi atakapokuja kumwangalia atasema na huku kutoka nyumbani nimevaa hizi nguo. Kuonesha ya kwamba huyu mtoto alipotoka kuna nguo ambazo alikuwa amepanga. Na hizo katika Kiingereza pia hatusemi ni kitu ilikuwa spontaneous, ni kitu alipanga akajua hii tarehe ikifika hivi nitafanya hivi. Kwa hivyo hata nguo alihamisha akapeleka mahali. Ndivyo maana mara kwa mara tumekuwa tukisema katika vipindi ambazo zimepita, ni vizuri kama mzazi uweze zile nguo ambazo unazonunulia mtoto wako uwe umenunua na kumuonesha ya kwamba hizi ndio nguo ambazo ningelitaka uvae. Na pia anapoondoka ni vizuri ujue ako na marafiki aina gani. Hata kama tulikuwa na Christmas haimaanishi ama katika hizo sherehe haimaanishi kwamba mtu anastahili kufanya vile ambavyo anavyotaka. Lazima kuwe na mipaka hiyo. Na unakuta wakati huu sasa kuna watoto wasichana wengi wameenda shule wakiwa wajawazito. Sasa mzazi ndiye atakuja kugundua kwamba mahali ambapo alikosea alipomwacha akaenda. Kuna wazazi wengine pia mtoto anamwambia nataka kwenda mahali fulani, hata afuatilia ajue ni nini hapo mahali kweli ndipo ameenda, hata hakuenda huko. Alitumia huko kwa sababu anajua akimwambia huko hata mzuia, lakini mahali walitaka kwenda ni mahali tofauti. Kuna watoto wengi pia tumesikia hata katika ajali wamepata, walikuwa wanaenda completely different from mahali ambapo walikuwa wameeleza wazazi. Na katika hiyo hali Bado tutarudi katika hali ya malezi yetu kama wazazi. Watoto wetu wanapotuzungumzia tunawasikiza, na maana ukisikiza unaweza kufikiria zaidi. Je, hapa ambapo unapokwenda unakwenda kufanya nini? Amesema hata kwanza leo ni Krismasi, enda. Na mzazi pia naye ukifuatilia hata yeye hayuko nyumbani. Wote wataingia kama wazazi nyumbani jioni ama hawataingia. Kwa hivyo wazazi ndio jukumu bado liko katika wazazi. Unajua kuna wazazi wengine watasema tumejaribu tumeshindwa. Endelea kujaribu. Endelea kujaribu. Utashindwa wakati ambapo amepelekwa jela sasa. Lakini kama ungali atakuwa anarudi kwako nyumbani kila wakati, tia bidii.
Tia bidii.
Jukumu la malezi ni lako kama mzazi.
Wazazi wengi sana haswa wale ambao wanatokea mijini, utapata kwamba wanasema kwamba hawana muda. Na tumesema hapa mara mingi kwamba hawana muda na watoto wao kwa sababu ya shughuli za kikazi. Kwa hivyo kumekuwa na sehemu tofauti tofauti ambapo watoto wadogo wanapelekwa pale. Kuna watu fulani ambao wanawashughulikia malezi, waweze kuwaogesha, kuwapa chakula na mambo kama yale. Sehemu hizi na mafunzo ambao wanapata pale wale watoto yana hatari gani ama manufaa gani katika kumkuza na kumlea huyu mtoto? Je, kuna sehemu ambayo maeneo kama haya, sehemu hizi ina mchango katika maisha ya huyu mtoto, maisha yake ya baadaye?
Katika maisha tuliyo nayo sasa yana shughuli nyingi sana. Haiwezekani tukaweza kulea watoto wetu sisi peke yetu, maana tunahitaji pia kuwatafutia, katika Kiswahili tunasema unga. Kwa hivyo lazima nitoke. Na pia kuna mwingine anahitaji kutafuta unga kutoka kwako, ambaye sasa ni huyu mlezi ambaye katika nyumba tunawaita wasaidizi katika nyumba zetu. Mara kwa mara tumesema katika kipindi hiki ya kwamba wale ambao unaowaleta kushughulikia watoto wako, hebu waweze kujulikana ni akina nani. Kuna wazazi wengine wamepata tu mtu, amesikia ni kuna mtu, kumbe ni mipango imepangwa. Unakuta watoto wamejihusishwa katika mambo ya madawa ya kulevya, watoto wakiwa wadogo, watoto wamejihusisha katika ngono wakiwa watoto wadogo sana, kwa sababu wale ambao wanaowalea wanawafunza tabia mbaya. Kuna wengine hata wamewafunza lugha chafu, wamewafunza lugha chafu wale ambao ni wale ambao nao wasimamia. Ndivyo maana katika nchi ambazo zimeendelea, wale ambao wamechukua fursa za kulea watoto ama wanapata vibarua katika kulea watoto ni mtu ambaye amejulikana kutoka hata katika, kama nchi yetu ya Kenya ni Criminal Investigation Department. Wamejulikana vizuri kabisa, huyu anastahili, akili yake ni timamu, vile ambavyo anavyofanya vivi yake inastahili. Na pia nchi yetu ya Kenya huenda kwamba ina hiyo mpangilio, haijafika katika hii hali. Wewe kama mzazi, huu mzigo ni wako. Usiachilie mtu yeyote tu akaja kulea watoto. Kuna wengine hata wanapewa binamu zao kule nyumbani wakaja kukaa na wao, wanawatesa watoto zaidi. Na mtoto anapoteswa, anaweza kuteswa kwa muda huu, mtoto ukaona akakuwa vizuri, lakini siku zake zinazokuja za mbeleni atakuja kuwa mzigo tena bado kwako kama mzazi. Kwa hivyo mzazi unastahili kuwa macho zaidi, unastahili kuwa macho zaidi, unastahili kuwa ngangari zaidi, ili kwamba watoto wako waweze kuwalea katika njia iliyokuwa nzuri. Kuna sehemu ambazo tunapeleka watoto wetu daycare, tukawacha watoto wetu pale. Kuna daycare zingine ambazo ni nzuri, na ni vizuri kama mzazi ningekushauri ya kwamba usipeleke mtoto wako tu kwa daycare yoyote ambayo umepata hapo.
Zipo, ziko ni nyingi sana.
Zipo nyingi najua, lakini si vizuri kupeleka mtoto wako pale. Mtoto wako anaweza kutoka pale akiwa mkatili, anaweza toka pale akiwa afya yake si timamu, anaweza toka pale akiwa na kasoro kubwa zaidi. Afadhali mzazi hata ungeacha ile kazi ambayo unafanya. Kuna watu wengine wameacha kazi kwa sababu ya kulea watoto wao, mpaka mtoto akapofika mwaka mmoja ndivyo ataanza kufikiria kumwachilia.
Wengi unajua ukiwacha kazi kwa sababu ya mtoto wako, wengi wanawacheka.
Watu wengi wanawacheka.
Wanasema huyu amechanganyikiwa na kuwaje unawacha kazi kumlea mtoto, utamlisha nini?
Lakini wale ambao ukifuatilia vizuri, hao ni watoto watakuja kuwa watu wa maana siku zinazokuja.
Lakini swali ni je, nitajua kwa njia gani nitajua kwamba nikimpeleka mtoto wangu hapa atashughulikiwa vizuri? Maanake umesema kuna zile ambazo sio nzuri, watoto wanafunzwa mambo ya ajabu, lugha chafu, lakini kuna kwingine ukisema hivi ni kumaanisha kwamba kuna zile ambazo zinakubalika, mafunzo yao mazuri, malezi yao ni mazuri, yule mtoto atatoka pale amelelewa kwa njia inayostahili. Kwa hivyo ni yapi ya kuzingatiwa, niangalie nini kujua kweli hapa Hapa inakubalika.
Hebu kama mzazi ambaye unajali mtoto wako, ni vizuri ukishaelezwa ya kwamba kama shule, wengi sasa watoto walifanya mitihani, wanauliza ni shule gani nzuri naweza peleka mtoto. Najua wengi wanakwenda pale kufuatilia hii shule iko na nini, iko na vitu fulani fulani. Pia hata huyo mtoto mdogo ni vizuri uende katika hiyo sehemu ukaitazama ukaona ya kwamba inastahili. Hebu niseme kitu ambacho ni cha muhimu sana. Mtoto ambaye ni mdogo ambaye anastahili kuachwa pale, mtoto anafaa kulala mchana mara ngapi? Mara mbili. Umeenda umepata mtoto hata hakuna mattress, ama hawajakuambia kwamba unastahili kuja na mattress, mtoto wako haja kulala akiwa anapumzika. Utaona tu hapa kuna kasoro, maana watoto watakuwa wanalala chini, mwisho watoto watatoka pale wakiwa na ugonjwa kama wa pneumonia ambao hawawezi kuweza kujizuia katika magonjwa hayo. Jambo lingine, mahali ambapo umepeleka watoto ni mahali ni pachafu. Wewe unapeleka mtoto kwa sababu unataka kutafuta. Ni vizuri wewe mwenyewe uangalie. Pia kuna katika kila sehemu kuna wale watu wanastahili kuwepo hapo. Umepata sehemu ambayo ni chumba ni kidogo, watoto ni kama 200. Wewe unaacha mtoto wako akae pale.
Awe wa 300.
Wewe umeacha mtoto kwa sababu either pesa ni kidogo ama umepata mahali unaweza acha mtoto. Si vizuri kama mzazi, usitupe mtoto wako. Huyu mtoto ikiwa unataka kuja kupumzika siku zinazokuja, hakikisha umemweka mtoto wako mahali ambapo panastahili. Hata wafanyakazi ambao tunaowaleta nyumbani, hebu fuatilia ni mfanyakazi wa aina gani. Kuna wafanyakazi wengine wanakuja wakiwa wagonjwa na anakuja anaambukisha mtoto ugonjwa, si kwa sababu amemhusisha katika njia yoyote ile, lakini vile ambavyo anavyomshika. Na katika kuna wengine wana magonjwa, hebu niseme kama ugonjwa wa zinaa kwa wasichana huchukua muda sana kuonekana, si kama kwa wanaume. Naye mtoto huyo amekuja amekaa nayo na anapomhudumia mtoto wako hata mikono hajanawa hoa huko, mtoto umeanza kuona ameanza kuwa na shida. Na niseme hivi pia, hebu nisikize nieleweke vizuri, si magonjwa yote ya zinaa yanatokana na ngono. Kuna magonjwa mengine yanatokana katika hali ya uchafu, lakini yakaja yakaonekana ni kama ya ngono. Kwa hivyo nipate kueleweka vizuri.
Kwa hivyo tufanye nini? Mzazi anajiuliza, kwa hivyo nifanye nini? Je, ninapompa huyu dada kazi nimuitishe ripoti ya afya, barua ya daktari kuhakikisha kwamba afya yake iko sawa, nimuitishe alete barua kutoka afisi ya CID kuhakikisha kwamba rekodi yake iko sawa.
Kuna mahojiano utaweza kuyafanya na haya mahojiano yanaweza kukupa mwelekeo. Unajua ni nini unachohitaji katika mtoto wako. Jambo la kwanza, umewahi fanya hii kazi kwingine na ni sababu gani ilifanya utoke pale? Hapo utaweza kuelewa. Jambo lingine la pili, una shida yoyote ya ugonjwa? Hapana, ninayo, huwa nakohoa, ni nini? Na pia kama ni vizuri ukaweza kumzua kwamba ni vizuri tuweze kujua hali yako, mpeleke hospitali akapimwe. Vipimo hivi ni vidogo sana, ukaweza kujua, ukaweza kumfahamu. Kuna wengine siku ile ambayo msichana wa kazi tu amefika nyumbani hivi ni mgonjwa wiki mzima na amemwachia mtoto wake wiki nzima na mtoto ni mgonjwa, inabidi anasema we rudi nyumbani, kuonesha kwamba hukuchukua fursa ya kumfahamu huyu anayekuja ni nani. Wengine wametoroka nyumbani kwa sababu wamekuwa wajawazito, hawataki kuonekana ujauzito, wamekuja huku kulea, lakini shida yake anapofika analea, ameanza kulea ujauzito wake, mtoto wako anaumia, mtoto anaumia katika hiyo hali yake. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuchukua, ufanye utafiti, usikubali tu mtu yeyote.
Sijui kama kuna jambo ambalo ungependa ambalo hatujagusia ambalo ungependa kugusia kabla tuweze kutamatisha kipindi hiki.
Jambo ambalo ningesema tu kwa wazazi, usijaribu kuwa mzazi ambaye huwezi funzwa. Kufunzwa kuelewa. Unapoelezwa kwamba mtoto wako ana shida, kubali, chukua hatua na kufuatilia hii shida imetoka wapi. Usije ukasema kwamba mi najua nafanya kazi yangu vizuri, mtoto wangu ni mzuri, ama tulikuwa naye. Rudia, fanya bidii, fuatilia na muite mtoto wako uweze kumzungumzia. Na zaidi ya yote, unapomzungumzia mtoto wako usimzungumzie katika umati. Tenga muda, mzungumzie kando, ili mtoto huyo aendelee kukua kwamba mzazi wangu ananijali, mzazi wangu ni wa muhimu, na mzazi wangu ndiye kimbilio langu. Usiwe adui, adui jamii, adui nyumbani. Huyu mtoto atakuwa sasa ni mkatili.
Mtoto anapata adui kila mahali. Haya, mtazamaji, usikose kipindi chetu wakati ujao, manake swala la kwanza ambalo swali ambalo nitamuuliza Mwalimu Richard Bosire, naamini kwamba Wagusa wengi, manake wakati huu watoto wale ambao walikuwa wamefanya mitihani yao kidato cha nne, mitihani ilitoka. Sasa vijana wengi wanajua walipata alama ngapi. Sasa nitataka kumuuliza mwalimu wetu hapa, je, kama mzazi na kama kijana, watoto hawa tuwaelekeze kwa njia gani? Manake kuna wale walifanya mitihani ndio, lakini sasa alama kwa sababu zishatokea, hasa ndio anaanza kukimbia, hajui afanye nini, hajui achukue taaluma gani. Wazazi wanauliza, je, mtoto wangu unajua chuo gani ambacho wewe unakijua? Wanapeana mafunzo yapi? Je, mtoto wangu anaweza pata pale? Je, ni mzazi kusema ama mtoto pia awe na sauti pale? Maisha ya huyu mtoto atafanya nini? Masomo yapi? Tuwaelekeze kwa njia gani? Kuna wengi wamechanganyikiwa. Atakuwa anajibu swali hili katika kipindi kijacho. Usikose, kuwa na wakati mwema.